Okay, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, naam, World Trending TV bwana, leo tumekuletea full interview ya Chino Kid akisema kwamba kutoka kuwa mwizi hadi milionea. Hii imekaaje? Basi ndugu mtazamaji wa World Trending TV, nikukumbushe usisahau kugusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga katika familia ya World Trending TV, ambapo utapokea habari, taarifa, matukio yote na notification zote ambazo World Trending TV tutakuwa tunaziposti kuhusu mastaa wa Tanzania, Afrika na duniani kote. E bwana, Chino Kid bwana amesema kwamba kutoka mwizi hadi milionea, akiwa na maana kwamba sio mwizi alikuwa anaiba ama anakaba. Hapana. Chino Kid anasema maisha yake ambayo ametokea huko nyuma hayana tofauti sana na mwizi, kwa sababu alikuwa kwanza ni dansa, yani uongo uongo mwingi, akiluka hivi akifanya vile akifanya vile, mtu amtunza 10,000 15,000, it's okay. Yeye maisha yake alikuwa yanasonga kama kawaida. Show zake nyingi sana alikuwa anapiga show zake za bar, anavizia wamba, ameshapiga vyuma vingi, anakwenda anachonga na DJ, anampoza labda buku mbili. E bwana DJ, niekee nyimbo fulani hapo mwanangu, shika buku mbili hapa, nataka nivunje hapa, nipige vitu vyangu fulani hivi. Basi DJ naye anaishi naye fresh, anamplayia nyimbo pale. Chino Kid anaanza kuluka madude yake, anapiga pale mastaili yake, mapiano pale, mashakushaku, magwaragwara. Dakika ya mwisho ile mtu anayevutiwa anakuja anamdondoshea pale hata cha tembo, anamdondoshea mitano, anamdondoshea. Maisha yake alikuwa anaenda kama hivyo. Sasa hii kitu bwana Chino Kid alikuwa anahisi ni kama maisha ya wizi, yani anakwenda anawaimbia watu ama anawachezea watu vitu fulani hivi vya kawaida, mtu anatoa, unajua sometimes anaingia anacheza, lakini anatoka patupu, kitu ambacho ni maisha ya kiwizi. Mwizi sometimes anatoka anapiga lada zake, leo naenda kuiba somewhere, lakini akifika pale anakuta wale watu bado hawajalala, unajua. Kwa hiyo aweze akapiga mpozo, au sometimes anaweza akatoka akasema leo tu ngoja nizunguruke, nitakachokutana nacho halali yangu, lakini mwizi anaweza akazunguruka huko kote akajikuta ametoka patupu, hiyo siku imeenda bure. Kwa hiyo maisha ambayo alikuwa anaishi Chino Kid anasema kwamba hayana tofauti na mwizi, lakini leo hii ametoka kuwa mwizi hadi kuwa milionea. Anasema bado sijawa bilionea, lakini niko miongoni mwa watu mamilionea, ambapo kicheki kwenye akaunti yangu mimi milioni 150 75 iko pale imepoa, ambayo inaweza kanifanya mimi nikaondoa stress ya pesa ya chakula, lakini pia pesa ya mavazi na pesa ya kwenda klabu. Hali hii zamani sikuwa nayo. Zamani nilikuwa napata stress na mpaka pesa ya kununua sheva kwa ajili ya ndevu zangu. E bwana, hayo ni maneno ambayo Chino Kid anaongea. Unajua watu wanahaso sana, watu wanatokea mbali sana guys. Watu wanapambana sana mpaka kufika wanapofika. Kwa hiyo Chino Kid yeye alifananisha maisha yake na mwizi, hali ya kuwa anasema sijawahi kuiba kitu cha mtu, sijawahi kudhurumu kitu cha mtu, wala sijawahi kumtapeli mtu. Hata kama ilishawahi kutokea basi labda ni huko zamani sana kipindi nipo mdogo, lakini tangu najitambua sijawahi kufanya vitendo vya hivyo. Lakini maisha yangu, hustling zangu nayafananisha na kama mwizi. Yani nilikuwa naishi maisha ya ana ana do, maisha ambayo nilikuwa sina formula nayo, sijui lini nitapata cha uhakika, ila nina imani kwamba nitakula, it's okay, nitachelewa lakini nitakula. Lakini alikuwa hajawahi kuwaza kama siku moja Chino Kid atakuwa na mjengo mkali ambao atamvuta mamake kutoka Moro Town kudondoka mjini Dar es Salaam hapa kuja kuishi vyema. Lakini pia Chino Kid anasema sikuwahi kufikiria kama siku moja nitakuja kumiliki gari yenye thamani kubwa sana kama Range Rover Sport. Naam, e bwana, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, watu wanapitia haso nyingi sana katika kutafuta kwao. Kwa hiyo hata wewe usichoke. Chino Kid anasema kwamba vijana tupambane, kila kitu kinawezekana, hakuna gumu lisilokuwa na urahisi mbele. Ukiona ugumu unazidia, basi urahisi unakaribia. E bwana, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, naam, nikukumbushe kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, usisahau kugusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga katika familia ya World Trending TV, ambapo utapokea habari, taarifa, updates na notification zote ambazo World Trending TV tutakuwa tunakupostia kuhusu matukio ya mastaa wa muziki, movie na mpira hapa Tanzania, barani Afrika, lakini duniani kote. Naam, endelea kutufuatilia World Trending TV.